Napenda kufanya, sipendi kufanya, inatokea tu. Sipendi kufanya.
Ibana, kama ulipishana na taarifa hii inayomhusu kijana mmoja huko jijini Mbeya. Bana, kijana huyu amezua taharuki kwa kutoa jambo ambalo limewashtua watu wengi, familia za watu. Ibana, kijana huyu taarifa zinazotufikia kwamba anajihusisha na vitu ambavyo vinahatarisha maisha na watoto wadogo. Ibana, mzazi kwa makini na mtoto wako, kwani watoto ni hazina.
Eh,
Unaweza kukuonyesha hiyo sehemu na Mungu kwenda kufanyia.
nyumba nani pale Ameni. Huyu anamfahamu. Huyu mwenye kofia anamfahamu.
Wewe mtu kwenda kuoga pale wewe yuko ndani.
Nilikuwa mle ndani.
Naenda kumleta chumba chako.
Muda ule wakati ninakuja barabarani, yaani mimi nilikuwa nakuja barabarani huko hao nani nilikuwa niliingia chooni tu.
Yaani ulikuwa wewe ulikuwa umefika kwenye tukio au ndio unaenda hizo umeoga au
Ndio maana yaani mimi siitwaji na mtu, ninatokea tu nyumbani. Mimi siitwi na mtu.
Leo hii ulikuwa unatoka kwenye tukio au unaenda kwenye tukio?
Nilikuwa nimetoka sasa, akaniambia
Kwa hiyo hapo ulipo nikuulize swali. Umeoga? Hujaoga?
Ehe, umetoka huyo ni huyo Edward.
sio Edward.
Ni yule mwembamba.
Yaani ameni hapo. Huyo brother mwenyewe. Umesikia brother? Sisemi uongo.
Simama.
Mbele ya Mungu tena. Sisemi uongo.
Amekupa hela shilingi ngapi?
Yaani jinsi
Amekupa hela shilingi ngapi?
dada, mimi jinsi alivyonikuta akasema mimi sungusungu. Mimi nikasema brother, mimi naomba tu nisamehe hii hali.
Hizi nguo amekupa nani?
Hizi nguo nimetoka nazo nyumbani.
Wewe ni mwanamke ni mwanaume?
Mimi ni mwanaume, ndio maana nasema, ndio maana nasema,
Nazo wapi? Alex Bonge hapa aje hapa.
ndio maana nasema kama mimi
Aje ukute hivi Alex Bonge.
ndio maana nasema hii hali sio kwamba mimi
Unasema nini wewe? Nampigia tumbo.
Wewe umetoka nyumbani, umevaa hizi nguo, umeenda kule umefanya wanasemaje eti alikuwa anasema sungusungu, unaanza kuwachapa watu wa sungusungu wewe.
Pata simu ya baba yako. Ili tumpigie baba yako.
sisemi uongo.
Heshima.
Sisemi uongo.
Yaani huyu